Naam, kutokea hapa maeneo ya Superdome Masaki niko na MC Pilipili. Jina langu ni Vigala 26 Victor Madabi, anza kamera yuko Mu Director. MC, mambo vipi?
Bwana shwari shwari shwari.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri sana, niambie mzee.
Leo ndugu yangu umewaka.
Nilikuwa najiweka vizuri bwana. Hii kitu bwana cha jamaa mmoja anaitwa Gondo Bespoke bwana. Yuko Sinza mapambano pale bwana, nikamwambia bwana niwekee kitu bwana.
Sasa
Niwekee kitu bwana, nikitua pale bwana.
poa.
Watu waongee bwana. Ai bwana jamani.
Hivi kuanzia juu mpaka chini kiangalia kiatu
Ya bwana. Hichi kiatu 350,000.
300,000 kiatu,
Nimechukua kwenye duka moja kubwa sana pale Dodoma. 350,000 bwana tali.
suti
Hii ni kama 500,000.
500,000,
550,000. Lakini huyu jamaa anafanya vizuri sana. Anaitwa Gondo Bespoke. Yuko pale. Kwa hiyo imetoka vizuri kabisa kwenye kuweka. Kae sawa.
cutting pia imekuja, imeweka wei pia kidogo, inawaka kweli hiyo.
Cutting bwana, kuna bwana, sawa wewe kabisa. Bwana, kwanza hapo ilikuwa niweke bridge bwana. Maana kasema bwana nikiweka hii si ikafunika Manara bwana. Sababu unajua bwana hii roho bwana, unaweza
Alitoa tahadhari kwa akasema kwamba bwana mnaokuja msinani.
Na amesema watu mtu akipendeza sana anatolewa. Basi nikasema bwana bridge ile Pacome. Maana unajua mimi una nywele zangu hizi nikikaa hivi nikiweka bridge, ukiangalia yani kama Harmonize, umeona? Kama Harmonize kama na so kwa sababu hizi unajua nimeshusha nywele kidogo. Dodoma niliweka nywele zikawa nyingi, nikitulia hivi naona kama Harmonize kumbe Harmorapa.
MC, tuzungumzie shughuli ya Haji Manara.
Yeah. Yes.
Ni mtu wako wa karibu pia, mmekuwa kwa muda mrefu pia, amefanya naye kazi na nini. Ni mtu wako wa namna gani hasa kwa mtu ambaye afahamu pia?
Yeah, he is my brother. Ni mtu ambaye ananishauri mimi, umeona, hata mke wangu pia huwa anamshauri. Ni mtu ambaye anatoa ushauri kuhusu vitu vingi vya kuhusu sanaa, lakini pia kuhusu umaarufu, kwa sababu yeye unajua ameishia umaarufu, ameuishi umaarufu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatupa ushauri mzuri na ni mtu ambaye unakutana naye mara nyingi, umeona, kuzungumza naye kwa pamoja kwamba niko naye pamoja kwenye timu ya Yanga, lakini amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu na ananihesabu kama sehemu ya familia. Kwa hivyo ndio maana leo imekuwa ni heshima ya kipekee. Mimi nilikuwa na sherehe kubwa sana pale Mlimba, na nikawa na sherehe nzuri sana pale Mlimba Morogoro, na nilivyomaliza tu basi nikaiwai kuibana. Aliniambia bwana brother, naomba sana bwana tafadhali uwepo bwana, kwa sababu bwana unajua mimi na yeye we are family. Kwa nikasema bwana lazima nifike.
Watu wanachojaribu kuattack ni watu ukimwangalia Zailisa na Manara pia ni watu ambao wametoka kwenye ndoa. Yaani hata mwaka hujaisha, ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na tayari sasa hivi anaenda kuanza kuengage kwa maana kubadilishana pete. Hii iko vipi hasa kidini na kitanzania, kimaadili ya Kitanzania pia?
Unajua hamna muda maalum wa kwa nini, yani lini utakuwa umepona sasa unaweza ukapenda tena. Hapana, kwa sababu moyo unaopenda ni moyo ambao tunasema unavuja damu, ni moyo ambao kama kuna design haujakaa vizuri. Kwa hiyo mimi ndio maana bwana, yani nampa tano zake bwana, nampa maua yake Zailisa bwana. Zailisa bwana ameweza kutembea na ule moyo wa Manara. Ameweka vizuri. Manara akasema jamani, sijui anaimbiwa nyimbo, anaona ya nini mie?
Ya nini mie? Mara nani huku mara shule
Bwana anaona ile da. Ione mtoto ndo huyu, maana mtoto akitembea mzee, unajua unaweza kuoa mtoto, ukawa na mtoto, mtoto anapita hivi, anatembea unamwangalia unaona ah, mashallah.
nimeoa.
Jamani bwana. Maana kuna wengine unajua akipita bibi wako anasema jamani nililogwa na nani mimi? Lakini yule mtoto akipita na vile alivyo mrefu na mwangalia unaona mashallah.
Kupuka
Jamani jamani, safi kabisa. Very nice. Kwa hivyo Manara mimi nasema ni muda wake sahihi. Unajua mapenzi usubiri watu wanavyosema. Mapenzi unasikiliza moyo.
wako.
Umeona alafu kuna watu na kuna Mungu. Umeona? Kwa hiyo unaangalia. Hakuna muda maalum wa kusubiri ndio ingie kwenye mahusiano.
Yaani vitu vikikaa sawa wewe poa.
Vikikaa sawa wewe ingia faster.
Lakini nasema wanakuwa wengi sana, wanasema kama Haji bana, mbona ndoa zimekuwa nyingi sana?
Ndio wanawake si wako wengi. Umeona? Na yeye si anaoa kweli ama anamaliza anaandikia talaka anaenda. Kitu tu kizuri kuhusu Haji, huwa anawahudumia. Wale anaokuwa nao, hata wale ambao yuko nao sawa na nini wakaenda, anahudumia. Wako maex wa Haji ambao wana nyumba kabisa. Maex wa Haji ambao wana nyumba, sisi tunawajua.
Kweli?
Maex wa Haji ambao wana nyumba, tena sio nyumba hiyo kujengewa mbali, Afrikana hapo.
Ambao kajengea kabisa yeye.
Afrikana.
Ambao kajengea.
Afrikana hapo Dar es Salaam hii mjini.
Za kweli?
Na ni ex wake lakini yuko vizuri safi. Kwa Haji ni mtu ambaye anaujua ubinadamu, anaujua utu, kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hivyo awe na huyu msichana na akiwa na Zailisa tusimuhesabie. Mwezi wa kwanza huo, wa pili huo, Sijui kama wataenda. Hata wakikaa mwezi mmoja wakaachana, akitaka kuoa mwingine aoe.
Lakini sikia, yale maneno ambayo kuna baadhi ya maex pia umezungumzia maex zao pia. Kwa mfano niliona Rushaina pia kuna maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwamba hivi na hivi kutupiana madongo pia. Ile kimahusiano iko vipi hasa ile? Watu wamesha move on ama unaona bado kuna namna watu wanapendana hapo ndio maana bado maneno yanaendelea?
Kuna namna unajua unamwacha mtu, lakini kuna namna ukikumbuka moment. Sababu unajua bwana, mahaba bwana ni moment bwana. Unajua Rushaina alivyoingia mara msimamizi, mara Rushaina akapelekwa bungeni.
Vitu vya asili.
Sasa hivi Rushaina bungeni hajaenda tena. Mara akapelekwa bungeni, mara kidogo mbuga za wanyama kidogo. Mara Manara mbaya. Mara unajua hata alivyoanza na huyu, mara ameenda Zanzibar kidogo, mara nini, mara dada yake, mara dada yake leo katukusanya hapa. Sasa unajua hizo moment hizo unazikumbuka, kuna namna unaona unazifeel kidogo.
Unakuwa unataka kuniambia Rushaina haja move on.
Sasa hilo ndio labda kumwambia, lakini mimi nikimuona kule South Africa
Ulikutana naye?
nilimuona kwenye nani lie.
Mtandaoni huko.
Hatari. Ameenda kule vizuri kabisa. Sasa unajua bwana ya Mungu mengi bwana. Insta mtu anaweza kacheka, Insta mtu akasmile, Insta mtu akasikia raha, kumbe moyoni huko bwana na matatizo mazito. Na mimi ndio maana mbona nimekuambia hata wanaume wengi kusema wasemi.
Maumivu makali.
Unakuta mbaba amekaa, mbaba amevaa amependeza, mbaba ametulia, kumbe ananyuma nyumba.
Ina maana MC pia kuna MC alikuwa anazungumza Baba Levo, ina maana watu waishi nao pia.
Asemi. Kabisa bwana, mimi Baba Levo mimi niko upande wake.
Uko upande wake.
Baba Levo si chawa, asa michawa wa chawa.
Eh?
Yaani chawa yule, mimi chawa wake. Bwana Baba Levo, mimi niko Baba Levo kwa sababu Baba Levo ametoa somo, wanaume wa Tanzania wazungumze mahusiano.
Zungumze
Sema kama hali imekuwa ngumu, sema, zungumza hisia zako. Let people know. Na ndio maana kwamba hivi Baba Levo mpaka atakuja kuwa mzee atakuwepo.
anakuwepo.
Wanaume wengi unawaona, wanaume wengi wanaonekana kama wazee wazee wamejikunja hivi. Vitu hawasemi.
Watu wamesema analea familia. Eh?
Ameongea wazi mambo yake, maelezo yake, vitu vyake alivyonavyo, kaviongea wazi. Very nice and good.
Maana anamkosea mwanamke pia.
Nani yeye akiongea anamkosea?
Ile kama unavunjia heshima pia.
Anaongelea hisia zake. Kwani mwanamke naye si alitweet pale, aliandika pale. Umeona, yeye ndio maana hajamkosea. Alafu pia jamii iwe sehemu ya mwanaume. Imsikilize pia mwanaume jamii. Jamii sasa hivi haimsikilizi mwanaume.
MC Pilipili sasa hivi
Sasa hivi Madebe Lidai mwenyewe hatujamsikiliza, Madebe Lidai hatujajua anasemaje, Madebe Lidai hatujajua nini, tumekazana na Chanuo.
anasema tu upande wa wanasikiza upande wa mwanamke.
Sasa lazima tumsikilize na yeye kwanza. Madebe bana, Madebe vipi bwana? Madebe njoo uje uongee na sisi hata kwa methali. Madebe tunakuomba. Madebe, mahusiano yako zungumza. Madebe, unajua mimi unataja methali zako na nashindwa kucheka. Madebe kwa mambo aliongea Chanuo. Sasa Madebe bwana, eleza hata kwa methali. Sema neno moja Madebe.
Nafahamu sio mtu kukaa kimya.
Aseme. Avae hata zile nguo zake zile kama kichaa kichaa naenda hivi na vitabu aongee. Bwana Madebe nakuomba bwana. Zungumza.
Hebu ongea na vijana ambao wanakutazama pia. Hata wamekuwa wakisema kwamba wewe pia ni mchungaji pia ambaye pia umekuwa ukihubiri neno la Mungu, mtumishi wa Mungu kabisa yani.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Watu wanasema kama hizi way mnazoweka hivi. Nikutana na mchungaji Anaja akaniambia watumishi wa kisasa bana, mbona kama mnazidi sana ujana, mnakuwa ni mwingi.
Lakini Mungu haangalii. Mungu haangalii kama binadamu aangaliavyo. Binadamu anaweza akaangalia hivi, Mungu akaangalia tofauti.
Mungu anaangalia ndani.
Mungu anaangalia ndani.
Lakini
Kwa hiyo hizi way maisha tu. Ni kama vile mwanamke kasuka, Mungu amhukumu.
kuna watu wanasema kama mna labda wanasema kwamba watumishi wanapotosha watu, mavazi pia wakati mwingine pia Mungu anaona pia muonekano pia mtumishi.
Hapana bwana, Mungu sio mwanadamu bwana. Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Mungu mwenyewe hawezi Mungu kama hapa hawezi kunisifia nimevaa suti. Sasa Mungu alitengeneza watu akawavisha majani. Sasa Mungu sio binadamu. Kwa hiyo unavyoona sio Mungu anavyoona. Ndio maana mtu unayemwona mbaya, mtu unamwona ana hali, mtu unamwona mwenye dhambi, ndio Mungu anamfanikisha. Wewe huoni mtu ambaye unataka ashindwe kila siku ndo anaendelea kutoboa? Wale watu ambao walikuwa wanajua mimi nimeshakufa zamani, sio wanaendelea kutoboa. Mungu sio nyie. Mungu sio mtu. Mungu sio mtu. Yeah. Ndio maana mtu unayemuishia vibaya, unamuona huyu haendi vizuri, unashangaa Mungu anamsikiaje huyu, mbona haombi? Haya, wewe unaomba kila siku, mambo yako wapi? Yako wapi? Yeah.
Unaamini kwenye kuponesha kwa kutumia mafuta, chumvi, mchanga?
Mungu sio binadamu. Mimi naamini kwenye neno la Mungu. Yaani naamini kupitia neno la Mungu. Unajua hii mafuta, si mchanga, si nini, uwaga ni manini tunasema kama Uvuvio ambao mtu anaupata kwamba Mungu anakuambia wewe useme hivi au anakuambia tumia hichi, umeona? Kwa hivyo kila mtu, si watu wote, na kwa majira fulani. Ila mimi nawaamini kwa muda wote neno la Mungu, Biblia naiamini.
Wewe utumii kabisa hivyo vitu wewe.
Mimi sina nachotumia.
Hauna ile kwamba lete bana na lete na si beba chumvi, si beba nini.
Ni neno tu. Mimi natambaa na ile inasema kwa neno lako nitapona, neno tu kwamba simama. Mungu alikuwa anatumia hivyo. Yesu kuna kipindi alitumia mate, lakini sio kila mgonjwa. Umeona? Kuna kipindi aliomba sijui akapata nini samaki, lakini sio kila sehemu yenye uhitaji huo.
Kwa nadra sana.
Ni kwa jambo fulani, lakini sehemu kitu kilichotumika muda wote neno lake.
Neno lake. MC, nataka tumalize na hili hapa pia. Umekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu sasa hivi, ni miaka kadhaa imepita pia. Mwanzo wakati unaingia kwenye mahusiano wako watu wanasema kwamba mahusiano ya vijana hayatadumu kutokana na watu wenyewe wamekutana na watu wa vijana bado hawaja nini, lakini sasa bado muda upo na muda umepita pia. Nini siri hasa kwenye hili?
Mungu. Mungu. Yani mahusiano kwanza ni ya wawili na Mungu. Mahusiano yakishakuwa mahusiano brother, hata wazazi hamna.
Hawaingilie, siingilie.
Tunataka hata best yako BFF.
Sasa mahusiano.
Ndoa zikishakuwa watu watatu, ukiona upo kwenye ndoa unafanya mawazo ya rafiki yako wa karibu, sio ndoa.
Sio ndoa.
Mnapishana lazima. Huyo rafiki yako anaweza kutoa vizuri, akatoa kwa mkewe, akatoa kwa mpenzi wake. Mapenzi ni ya wawili. Ndio maana vipofu wanaoana, omba omba wanaoana, na ndoa zinakaa muda mrefu, haona watu wengi. Migongano ipo, migongano inapotokea, nendeni kwa wazazi, nendeni kwa viongozi wa dini, nendeni kwa wasimamizi, nendeni kwa watu wenye hekima, nendeni kwa watu waliowatangulia kwenye ndoa. Watawapa bwana, zingatieni hichi, simamieni hichi, acheni kile, fanyeni hichi. Unaweza ukapiga nafasi nzuri, ukaenda ukafika mbali.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nawaambia kwamba Dar es Salaam mimi nawapenda, especially ambao mpo Dodoma. Kwanza mnatazama kutoka Dodoma. Show kubwa ya Pilipili Show Valentine Comedy Festival ni mwishoni mwa mwezi wa pili, lakini mwishoni mwa mwezi wa tatu, siku ya Pasaka, tutakuwa na show kubwa sana hapa Dar es Salaam, inaitwa Pilipili Show Easter Sunday Comedy Festival. Itakuwa ni kubwa sana, kubwa sana kuliko
Watu wasikose hiyo. Lakini
comedy kama zote.
MC PP anasema kwamba kuna baadhi ya wanasema kwamba akiingia kwenye events wanaona giza, ukumbi hauoni. Wewe ushakutana na hiyo wewe?
Hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
Ipo kweli?
Au unajisikia huwezi kufanya, au unataka tu mziki umeweka mziki unaenda vizuri. Kama juzi bwana, si ni logo. Yaani mziki unaenda vizuri.
Naye
Majaribu nini? Maharusi ndo wanaanza kuingia. Wameshaingia mpaka wanaonekana hivi, mziki unazima.
acha.
Mziki unakuja kukaa vizuri, mic haiongei. Mic inakuja kukaa sawa, mziki unazima. Bwana. Ile sherehe ni mpaka naimaliza. Tumbo lilitaka nitoke. Kila nikitaka kufanya mziki umezima. Watu nazo mziki, bwana ilikuwa noma bwana, ilikuwa noma.
Hii hapa.
Kwa hivyo mimi nasema kazi zote zikabidhiwe kwa Mungu. Wanga wengi.
Wanga wengi.
Wanga wengi na wanaoenda kwa waganga hawana vipaji, hawana uwezo, lakini sisi wenye kudra za Mwenyezi Mungu inshallah tutazidi kutoboa.
Ala vipaji. Wenye kiwanda chenu cha kwa muda mrefu.
Ay, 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 bwana, sisi zaidi ya miaka 25 bwana. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kazi hizi bwana.
Kwa umefanya kwa muda mrefu kweli.
Kabisa bwana, mimi ndio Nyerere wa ya mambo bwana.
Wapunguze ukuroga bana.
Ay, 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 bwana, da. Bwana vipi bwana?
MC bana. Nenda kwenye shughuli ya aje bana kwa karibu bana.
Bwana ngoja nikapige bwana vitu. Nikakae hapa natafuta nikakae, nataka Diamond hapa, mimi hapa. Diamond hapa, Monde alipo, yani huku huko pale.
Monde alipo pia uwepo hapa. Na Zuchu atakuwepo pia.
Unachukua nyama na Zuchu unajua kwa vyovyote nyama ya kuku hawezi kumaliza. Akipiga kidogo naambia bwana mimi nakubali nyimbo za Diamond. Namba moja. Sabini akana divorce nini? Yaani yuko maeneo hatari.
Maeneo hayo. Bana, mimi nashukuru sana.
Bwana nashukuru sana.
Asante sana.
Amani.